Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa mara ya kwanza msimu huu tumeshuhudia mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiweza kupoteza mchezo wa kwanza mara baada ya kukubali kipigo cha jumla ya bao 1-0 kutoka kwa Mwadui FC inayopatikana pale mkoani Shinyanga. Katika mchezo huo Mwadui walijipatia goli la kwanza katika dakika 33 baada ya kupata cross ama ile cross iliyopigwa na mchezaji wao Gerald kujaza header ile iliyomshinda golikipa namba 1 Aishi Manula na kuweza kukwama mpira kwenye nyavu na kuifanya Mwadui kuweza kuandika bao katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya mchezo kumalizika, mchambuzi maarufu kabisa kutoka kituo cha TBC1 Mwalimu Alex Kashasha aliweza kuzungumzia mchezo huo, lakini kikubwa aliweza kuzungumzia jinsi gani ambavyo Simba iliweza kucheza, lakini pia akazungumzia matumaini ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa ubingwa katika msimu huu. Akizungumza Mwalimu Kashasha ameeleza kwamba wapinzani wa klabu ya soka ya Simba ni Yanga, Azam ambao ndio watu ambao wamekuwa na consistency ama wanaweza kushindana na Simba kwa kipindi cha karibu miaka mitatu minne ambayo imepita. Hasa akianza kuzungumzia Dar es Salaam Young Africans, amesema Yanga wameshapoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting uliopigwa pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, japo wamekuja back wakaja wakadraw na wakashinda mechi ambazo zimefuata, lakini pia anaona consistency ya Yanga, bado Yanga ni timu ambayo inahitaji kujengwa zaidi kuliko ambavyo situation ambayo wanao klabu ya soka ya Simba. Sema kupoteza mchezo ni jambo la kawaida sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ama kwenye ligi, kwa sababu anavyosema yeye ligi ni marathon ambayo ina mechi takriban 38. Kwa hiyo mechi zote hizo lazima ufanye makosa ambayo yatakufundisha kwenye mechi ambazo zinakuja. Lakini pia ukiwatizama Azam FC wamekuwa ni timu ambayo ilikuwa na consistency kwenye mechi ambazo Ndairagije alikuwa akiwafundisha Azam FC, lakini baada ya Ndairagije kuondoka tumeona kuna mechi mbili dhidi ya Simba waliweza kupoteza, lakini pia wakaenda kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting kule Mabatini kwenye uwanja wa Ruvu Shooting kwa kukubali kipigo cha bao 1-0. Kwa hiyo kitendo hicho kinampa wasiwasi mwalimu Alex Kashasha kuona jinsi gani ambavyo hawa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba ambao ndio title race contenders wana uwezo wa kupambana na klabu ya soka ya Simba kwenye kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia so far kwenye mchezo wa jana akaeleza jinsi gani ambavyo ile game plan ya mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems iliweza kufeli. Kama utakumbuka kwenye mchezo wa jana Mwadui FC waliingia kwa kuwaheshimu sana klabu ya soka ya Simba na walikuwa mara nyingi hawaruhusu zile hatari za kuingia kwenye lango la klabu ya kwao, yani kwenye defense line yao walikuwa wakicheza kwa makini sana, na kama utashuhudia mwalimu wa klabu ya soka ya Mwadui alipanga viungo ambao walikuwa wanakichafua sana pale katikati, na ukizingatia wao walikuwa kwenye home ground, uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawapa tabu klabu ya soka ya Simba kuanza kutokea kwenye eneo la katikati. Kama utakumbuka jana Gerson Fraga hakupata ile nafasi ya kuchafua lile dimba la kati kama ambavyo amekuwa akifanya, kama alifanya mechi ya Singida United ama mechi ya Kagera Sugar kule mkoani, kule kwenye dimba la Kaitaba mkoani Kagera, lakini jana hakuweza kufanikiwa kutokana na nature ya uwanja ambao walikuwa wanacheza. Lakini pia Mwadui waliamua sana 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 kuheshimu klabu ya soka ya Simba, kucheza jinsi ambavyo mwalimu wao amewaelekeza na kuwaheshimu Simba, kuamini kwamba ukifanya mistake moja inaweza ikakuletea Simba kupata bao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mwalimu wa klabu ya soka ya Mwadui aliweza kukiimplement kwa wachezaji yake na kikaweza kufanya kazi. Lakini pia kutokea pembeni huko tumezoea kwamba klabu ya soka ya Simba ikitokea katikati, threat za kwanza zinakuwa ni kutokea pembeni kwa mafullback wake ambao tuna jana walikuwa wakicheza Haruna Shamte upande wa kulia pamoja na Gadiel Michael upande wa kushoto. Hizi fullback zote ama hizi wingback za pembeni zote kikosi cha Mwadui ziliweza kuzitumia vizuri, na beki wao wakati alikuwa akicheza sana mipira juu ambayo ilikuwa ikitokea pembeni yote walikuwa wakimaliza na kutoa zile hatari zote ambazo zilikuwa zikimiminwa kwenye lango la Mwadui kutokea pembeni. Na kama ulishuhudia mchezo, klabu ya soka ya Simba haikutengeneza nafasi nyingi kama jinsi ambavyo Mwadui waliweza kutengeneza nafasi kwenye mchezo huo. Ni kitu ambacho kiliwapa Mwadui credit sana kuona jinsi gani ambavyo wanazuia zile nafasi ambazo Simba imekuwa ikizitengeneza, kwa sababu so far Simba ndo klabu ambayo imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi kwenye michezo. Kwa hiyo jana walihakikisha kwamba hawatengenezi nafasi nyingi na pia hawawezi kupata bao katika lango la Soka lango la klabu ya soka ya Mwadui. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kiliwapa Mwadui credit. Lakini pia so far ukitizama kikosi cha Simba jana, walikuwa wakihitaji kaliba, wachezaji wa kaliba ya viwanja vya away. Kama tunavyofahamu viwanja vingi vya ugenini hapa nchini Tanzania vimekuwa changamoto. Kwa hiyo tuna mchezo kama wa jana ulikuwa una suggest ama unahitaji wachezaji ambao wana kaliba ya viwanja vile. Hapa tunamzungumza mtu kama Jonas Mkude, japo yeye amekuwa na injury, hatuwezi kusema kwa nini hakucheza jana, amekuwa na injury na matatizo ya kiafya, lakini mechi kama hizo ni mechi za kina Jonas Gerard Mkude, Said Hamis Ndemla, mtu kama Miraji Othman Sheva ni mtu wa kwanza kwenye mechi kama hizo za away. Kama tunavyoshuhudia Miraji amekuwa akifanya vizuri sana hasa kwenye viwanja vya ugenini. Utashuhudia mechi ya Kaitaba kule dhidi ya Kagera Sugar, aliingia na alifanya vizuri sana japo alitokea sabu, alifunga goli lakini ilikawa offside, lakini aliweza kucheza mchezo mzuri sana akiweza kusababisha penalty kwenye mchezo ule. Akaja akaanza mechi dhidi ya Biashara United kwenye dimba la kumbukumbu ya Karume kule mkoani Mara na aliweza kufanya vizuri sana na akafunga bao pekee ambalo Simba iliweza kuwapa ushindi. Lakini pia tunawazungumza hapa wachezaji kama kina Ibrahim Ajib Migomba, mechi ya Biashara United ambayo aliweza kupiga assist pekee iliweza kumfikia Miraji Othman Sheva na kuweza kuiandikia Simba goli pekee la ushindi katika mchezo ule. Lakini pia kwenye mechi dhidi ya Singida United iliyopigwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tuliona uwanja haukuwa rafiki sana kwa Simba kucheza ile falsafa yake ya kucheza sana mpira. Kwa hiyo mtu kama Miraji Othman alivyopata nafasi moja tu na akaipa Simba goli moja na goli ambalo liliweza kuwapatia ushindi na alama tatu muhimu kutoka kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo tunazungumza wachezaji ambao wanafahamu hivi viwanja kila jinsi ambavyo vinaweza kutumika na wanaweza kuipatia Simba matokeo. Lakini yote kwa yote mchezo umeshamalizika na Simba imecheza, imeweza kupoteza mchezo huo. Kwa hiyo ni kitu cha kujiangalia na kuweza kutengeneza mipango ya mechi zinazokuja. Sijui una comment gani kuhusiana na Simba kuweza kupoteza mchezo? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Alli Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.